Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Waha, kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Kigoma, pia mpakani kwa Burundi. Lugha yao ni Kiha. Kabila la Waha limetokana na mtawanyiko wa makabila ya Warundi na Wahaya kipindi cha kuhamahama kwa ajili ya kutafuta masilahi kama vile chakula na kukimbia vita. Baada ya kufika kando ya ziwa Tanganyika na maeneo yote yaliyozungukwa na ziwa Tanganyika, waliweza kukaa na kuanzisha shughuli mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji na uwindaji. Waha walipoanza kuyazoea mazingira, walijigamba na kujidai kwa makundi ya koo kuwa yana nguvu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kila ukoo ulijigamba kwa kutumia majina ya wanyama, wadudu, ndege na milima na kadhalika. Kwa mfano, kuna waliokuwa wakijigamba kuwa wao ni Washubi ambao walijulikana kwa mnyama ambaye ni kondoo, yaani kuwa wapole. Sisimizi, chunguchungu walijigamba kama wakulima, wengine kama konoo, kiboko na kadhalika, na walijulikana tabia zao kulingana na majina yao ya koo. Kilimo cha Waha ni mahindi, maharagwe, ndizi, kahawa, mihogo, karanga, mbazi, njegere, viazi mviringo, viazi vitamu, mtama, ulezi, mahore, miwa, mpunga na korosho na kadhalika. Pia Waha ni wavuvi wa samaki katika ziwa Tanganyika, mto Malagarasi, mto Ruiche, mto Mkonza na mito mingine midogo midogo kama vile Nyajijima, Mresi, Kazingu na kadhalika. Waha ni wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku, bata, nguruwe, sungura, mbwa, paka na kadhalika. Usafiri wao wa asili ulikuwa miguu yao wenyewe, ambapo kuna imani ilikuwa pia kusadikika kuwa walitumia ungo kusafiri kama ndege yao ya asili. Utamaduni wao, yaani mavazi yao, ilikuwa ni magome ya miti yaliyojulikana kama mpuzu, na nyumba zao ni msonge, udongo na miti kulingana na sehemu mbalimbali, maana kuna sehemu zenye joto kama vile bondeni na sehemu zenye baridi kali kama vile nyanda za juu. Historia ya Waha ilianza katika kijiji kilichoitwa Buha kilichopo Heru. Hapo ndipo Waha walipofika baada ya kutoka maeneo ya Burundi, Rwanda na Kongo. Inafahamika kuwa Waha ni moja ya makabila kutoka Wabantu wa Mashariki. Wabantu hao walipata kufika maeneo haya kabla ya miaka ya 600, yaani kabla ya Wamanyema. Wamanyema na Waha ndio wenyeji wa Kigoma. Uwenyeji huu tunaozungumzia ni miaka zamani sana, hata kabla ya kuanza kwa ukoloni. Hawa watu tayari walikuwa wakiishi pamoja na walikuwa wakipendana na kusaminiana. Kuna vitu Waha waliwafundisha Wamanyema na pia kuna vitu Wamanyema waliwafundisha Waha, na wote hawa waliipigania Tanganyika kutoka mikononi mwa serikali ya kikoloni. Hata mradi wa kuligawa bara la Afrika kati ya nchi kadhaa za Ulaya ulikuwa bado kabisa, Wamanyema na Waha walikuwa wakiishi pamoja. Ifahamike kuwa asilimia kubwa ya makabila mengi yaliyopo hapa Afrika yalipata majina kulingana na wageni walivyoelewa ama walivyoyaona. Kuna makabila ambayo yalipata majina kutokana na namna walivyopigana. Yapo makabila yaliyopata majina namna walivyopiga makelele, na wengine walipewa majina kulingana na lugha yao ama matamshi yao. Kwa upande wa kabila la Waha ambao wanapatikana katika mkoa wa Kigoma, ukweli ni kwamba kabila hili ni miongoni mwa makabila ambayo yana historia kubwa sana tangu walipofika katika ardhi hiyo, na pia ni kabila lenye umaarufu mkubwa nchini Tanzania. Kipindi watu hawa wanafika eneo la Afrika ya Mashariki, hawakujulikana kama kabila la Ha na hawakuja wakiwa kundi moja, bali walikuja kwa mtindo wa koo na kila ukoo ulikuwa na jina lake. Koo zilizokuwako hapo zilipata kumiliki ardhi. Cha msingi ni kwamba watu hao walifanikiwa kuitwa majina yao ama majina ya maeneo yao waliokaa kutokana na mazingira yake. Kwa mfano, kuna ukoo uliokaa sehemu zenye udongo, Bayungu walijiita Wayungu, na wale waliokaa sehemu za mwinuko Heru walijiita Wanyaheru. Lakini mpaka kufikia miaka 1800 koo hizo ziliungana na kuishi sehemu na kutawaliwa na chifu mmoja. Ndipo watu hao walipoanza kupata jina moja lililowatambulisha kwa wageni. Sasa kwa nini watu hao waliitwa Waha? Hii ndiyo mitazamo inayosimulia asili ya neno Waha au Ha. Wapo waliodai kuwa asili ya neno Waha au Ha ni pale wageni walipofika katika ardhi ya Kigoma na kuwauliza watu hao kuwa ninyi ni wakina nani, na ndipo watu hao walipojibu tu Abaha, wakimaanisha sisi ni wazaliwa hapa hapa. Hapo wageni hao walikalili kuwa Waha kwa kuchukua neno Ha. Kiuhalisia Waha na Wamanyema ni watu wamoja, tangu enzi na enzi walipendana na kusaminiana.
Wapo wanaodai kuwa wageni walipokuja na kukuta ufalme wa Buha umekuwa na ulikuwa na watu wengi, walimuuliza mfalme kuwa hawa ni akina nani, na ndipo mfalme Buha alipojibu kuwa Navaha, akimaanisha kuwa hawa ni wenyeji wa hapa hapa. Na hapo wageni hawa walipata neno ha, na walipoandika waliandika hivyo. Maelezo hayo yalitolewa na watu waliokuwa wamekutwa katika ardhi ya Buha. Kwa upande mwingine, historia inafafanua kuwa Watusi walikuwa watawala wa kabila la Waha na kuna mahusiano makubwa sana kati ya Watusi na Waha. Hivyo neno Waha bado linaonekana kuhusiana na Watusi. Kwa Watusi neno Abaha lina maana ya mtu yeyote anaowapa ardhi, na kwa Mtusi aliyekuwa akitoa ardhi alifahamika kwa jina la Mtoke, na Mtoke alikuwa akitoa ardhi kwa Watusi waliofahamika kwa jina moja la Uwaha. Waliolima shamba moja na Mtoke walijiita Abaha. Hata kuna baadhi ya Watusi hujiita Waha, na ndiyo maana hata walivyotawala walijiita hivyo. Hii ni HMG na hii ni historia ya Waha. Baki tu Waha move.